Sawa. Sasa kwanza kabisa tuanze na kitu cha kwanza. Kwa nini Afrika na East Africa tuna prefer sana kununua magari ya Toyota? Yaani kuna usemi wa kwamba wewe ukitaka gari ambayo haitokupasua kichwa nunua Toyota. Sasa tunataka tu decipher kwa nini Afrika na East Africa nzima tuna prefer zaidi Toyota over other cars. Ili kuelewa kwamba kwa nini magari ya Toyota yanakuwa preferred zaidi East Africa, kuna vitu kadhaa ambavyo itabidi tuvizungumzie. Sawa. Kitu cha kwanza ni fact kwamba magari ya Toyota yamekuwa built very simple. Yani simple engineering. Sawa, and simple engineering tunasema sote the best kind of engineering is the one that ambayo ina prioritize simplicity. Kwamba kitu kifanye kazi at the most basic form, kusiwe kuna components nyingi sana unavyokuwa na design kitu fulani. Sawa. Sasa simplicity in engineering inakuja kupelekea kwamba magari mengi ya Toyota yanaweza kahandle barabara ambazo ni mbaya. Sawa, kwa sababu ukienda kuangalia suspension components zake zinakuwa ziko very simple. Simple engineering inapelekea kuwa magari ya Toyota yanaweza kahandle bad fuel. Sawa, kwamba hata kama mafuta ni machafu, magari ya Toyota yanaweza fine yakahandle kwa sababu zile nozzle na the way zinavyokuwa zinatupa mafuta zinavyohandle inakuwa ni just very very basic. Tunapoongelea kwamba kwenye simple engineering kwenye upande let's say wa suspensions tunamaanisha nini? Tuchukulie mfano huu hapa. Sawa, magari mengi sana ya Toyota yanatumia double wishbone suspensions au maybe single wishbone suspensions. Ukifananisha na magari ya Europe ambayo mingi yanakuwa na either ni multi-link suspensions, umeona vitu ambavyo vinakuwa vina tendency ya kuharibika. Sasa uzuri wa double wishbone ni kwamba cha kwanza kunakuwa kuna fewer moving parts. Kunakuwa kuna wishbone arm tu ya juu na chini maybe, au chini peke yake, kunakuwa kuna shock up au maybe coil spring, umemaliza. Sawa. Lakini pia kwa sababu ya double wishbone suspension setup yake ilivyokaa inakuwa na uwezo wa kuhandle barabara mbaya zaidi kwa sababu inakuwa ni machuma ambayo ni makubwa. Ukiangalia wishbone arm ilivyo inakuwa ni limkono likubwa ukifananisha na zile let's say multi-link suspension ambayo inakuwa na control arms nyingi, ambazo zile control arms zina tendency ya kuwa weak muda mwingine. Sasa hiyo ni advantage ambayo Toyota nafanya wanakupa. Wishbone kuidesign it's very simple. Wewe chukua tu mfano wishbone arm moja inakuwa na bushi mbili. Kwa hiyo ukiwa una double wishbone let's say juu na chini, that means hapo unaongelea bushi nne tu. Umemaliza. Wakati ukienda kwenye multi-link suspensions unaweza ukawa una let's say una 3 link au 5 link ambao kila mkono unaweza ukawa una bushi mbili au bushi moja. Hapo tunaongelea let's say bushi tano kwenye tairi moja tu peke yake. Umeona, again which inaweza ikawa ni problematic. Ina advantage zake, lakini when it comes to simplicity, double wishbone na single wishbone inakuwa more superior compared to nani.